Kuna baadhi ya matukio yamekuwa yakitokea na kuamsha hisia za watu, iwe ni furaha au huzuni, na wakati mwingine huleta hisia mchanganyiko baina ya watu. Na matukio ya mchezo wa mpira wa miguu yamekuwa na utaalamu wa kutekeleza hilo, kwani siku zote watu wanapotoka katika mchezo huo, kuna ambao wanalia na wengine wanacheka. Na moja kati ya matukio makubwa katika historia ya mchezo huo Tanzania ni tukio la kupelekwa mbele kwa muda katika mechi ya Simba na Yanga iliyotakiwa kucheza siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Lakini kulikuwa na mabadiliko ya muda bila ya kuwa na maelezo ya kueleweka, jambo ambalo liliwaudhi sana mashabiki wa mpira ambao walikuwa uwanjani tayari wakisubiri mechi hiyo kwa hamu. Lakini kama unavyojua, hakuna jipya chini ya jua. Hivyo leo tuangalie matukio mengine ya soka, iwe ni mechi au ligi zilizowahi kusitishwa au kuahirishwa kutokana na sababu mbalimbali. Lakini kabla sijakuletea matukio haya mwanana, tafadhali usihairishe kusubscribe channel hii ya Bongo Fasta, na ukishafanya hivyo, malizia na kupiga shuti kali katika kitufe cha kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, mechi kati ya Manchester United na Bournemouth. Hii ilikuwa katika uwanja wa Old Trafford mwaka 2016 katika Premier League, na suala zima lilisababishwa na mambo ya kiusalama, mambo ambayo ni muhimu sana hasa katika mikusanyiko mikubwa ya watu kama katika viwanja vya mpira. Hivyo uongozi wa viwanja na timu husika wamekuwa wakitumia mamilioni ya fedha kuhakikisha wanaweka ulinzi mkali kabla ya mechi, wakati wa mechi na hata baada ya mchezo. Lakini mwaka 2016 wakati wa mechi kati ya Manchester United na Bournemouth, kulikuwa na kituko ambacho kilisababisha mechi hiyo kuahirishwa. Wakati watu wakiendelea kumiminika uwanjani, ilidaiwa kuwa kuna kifaa cha ajabu kinachofanana na bomu kimekutwa katika chumba cha kubadilishia nguo cha wanaume. Wakati huo kulikuwa na mashabiki na watu mbalimbali wanaohusika na mchezo huo ambao tayari walikuwa washaingia uwanjani. Hivyo kutokana na taarifa hiyo, watu wote walitolewa uwanjani na kikosi kinachohusika na milipuko kiliwasili kutaka kujua ni aina gani ya bomu limewekwa eneo hilo. Na wakati wakiendelea na harakati hizo za kiusalama, mechi iliahirishwa. Baadaye ikajulikana kuwa kifaa hicho si bomu, bali ni bomu feki ambalo liliwekwa na kampuni ya ulinzi wakati wakiwajaribu mbwa kama wanaweza kunusa milipuko iliyopo uwanjani humo. Hivyo kampuni hiyo walilisahau kwa bahati mbaya. Na kutokana na hilo, mechi ilipangwa muda mwingine na mashabiki waliingia uwanjani humo bila ya kiingilio chochote. Namba 2, mechi kati ya Dortmund na Monaco. Tarehe 11 Aprili mwaka 2017, timu ya mpira ya Dortmund walikuwa safarini kuelekea uwanja wa nyumbani wa Westfalenstadion kupambana na timu ya Monaco katika Champions League. Na walipokuwa njiani, basi lao lilishambuliwa na milipuko mitatu. Na kwa bahati mbaya milipuko hiyo iliwashambulia watu wawili tu, polisi aliyekuwa katika pikipiki na mchezaji mmoja aliyeitwa Marc Bartra, ambao kutokana na majeraha waliokuwa nayo walipelekwa haraka kwenye hospitali iliyo karibu. Kutokana na tukio hilo, mechi hiyo ikasogezwa mbele kwa masaa 24, na siku iliyofuata mechi ilikuwa ikichezwa bila ya mchezaji Bartra. Na kutokana na hofu na kimuhemuhe cha shambulizi la bomu, Dortmund walipigwa goli 3-2, hivyo wakashindwa mchezo huo wakiwa nyumbani kwao. Licha ya tukio hilo kuwa la kutisha sana, lakini lilikuwa na faida zake, kwani mashabiki wa Monaco waliosafiri kuifata game hiyo walipewa vyumba vya kulala bure na mashabiki wa Dortmund ambao ndio wenyeji wao. Namba 3, mechi kati ya Al Masry na Al Ahly. Mechi hii ni moja kati ya mechi hatari sana na yenye ukatili wa kutisha kuwahi kutokea katika historia ya mpira miguu nchini Misri. Mechi hii ilifanyika tarehe 1 Februari mwaka 2012 katika ligi yao inayofahamika kwa jina la Egyptian Premier League. Na siku hiyo timu ya mpira ya Al Masry walikuwa wakicheza na mahasimu wao Al Ahly katika uwanja wa Port Said Stadium, ambao ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Al Masry. Ilitakiwa kuwa mechi tamu, watu wafurahi, lakini haikuwa hivyo, kwani mechi hiyo iligeuka vita.
Kwanza kabisa mechi ilianza kwa kuchelewa dakika 30, na hii ni kutokana na mashabiki wa Al Masry kujaa uwanjani wakileta vurugu na kukataa kutoka. Lakini hata baada ya mechi kuendelea, kipindi cha pili wakati timu ya Al Masry wakiongoza kwa goli 3, mashabiki hao waliingia tena uwanjani. Lakini hata ilipokaribia filimbi ya mwisho kumaliza mchezo, mashabiki hao wa Al Masry wakaingia tena uwanjani na kuanza kuwashambulia wachezaji wa Al Ahly. Kwa msaada wa polisi, wachezaji hao wakakimbilia katika chumba cha kubadilishia nguo, na baada ya kuona hivyo, mashabiki hao wenye hasira kali walianza kuwashambulia mashabiki wa timu ya Al Ahly. Waliwarushia mawe na kuwarushia makopo, na wengine walikuwa na visu. Hali ilikuwa hatari sana uwanjani, na mbaya zaidi, mashabiki hao wanaoshambuliwa walipotaka kutoka nje ya uwanja kukimbia eneo hilo, polisi walikataa kufungua geti, hivyo watu wakawa wakishambuliana na kujeruhiana ndani ya uwanja. Kutokana na hilo, machafuko yakahamia mpaka mitaani na iliyochukua polisi siku 12 kutuliza ghasia. Na baada ya ripoti kutoka, ilikuja kujulikana mashabiki 74 walifariki dunia, huku 500 kati yao wakijeruhiwa. Na baada ya tukio hilo, ligi iliahirishwa, na ilipofika tarehe 10 Machi mwaka huo huo, ligi ikasimamishwa kwa muda wa miaka 2. Haikuishia hapo, watu 73 wakafikishwa mahakamani na kupata vifungo virefu kuanzia miaka 10 mpaka 15, huku watu 10 wakihukumiwa kifo. Namba 4. Mechi kati ya Seattle Metropolitan na Montreal Canadiens. Sababu ya mechi hii kuahirishwa si ngeni sana, kwani mwaka 2020 tumeshuhudia mechi na ligi zikiahirishwa na kusimamishwa kutokana na sababu hii, virusi. Mwaka 1919 dunia ilikuwa bado inateteleka na madhara ya ugonjwa wa influenza pandemic ambao ulikuwa ushachukua maisha ya watu milioni 50. Lakini wakati huo huo kulikuwa na ligi inayoendelea inayofahamika kama Stanley Cups, ambapo tarehe 1 April mwaka 1919 kulikuwa na mechi kati ya Seattle Metropolitan na Montreal Canadiens. Lakini saa moja kabla ya mchezo, wachezaji wa timu zote walizidiwa, hivyo wakapelekwa hospitali, huku wachezaji wa Canadiens wakiuma zaidi, ambapo ni wachezaji watatu tu walinusurika kuumwa. Wengine wote walipata virusi. Na siku 4 baadaye, defensi mmoja aitwaye Joy Hall akafariki dunia. Hivyo mechi zikaahirishwa kwa muda na baadaye zikasogezwa mbele mpaka pale watu walipopona. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo fulani. Kama ni hivyo, basi usiahirishe kusubscribe channel hii ya Bongo Fasta, kisha bonyeza kengele iliyo pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.